Ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo imebainisha kuwa kuna mapungufu ambayo yamezalisha hoja za ukaguzi katika maeneo yafuatayo. La kwanza ni katika eneo la usimamizi wa rasilimali za halmashauri, kuna hoja kubwa mbili. Namba mbili, kuna usimamizi wa rasilimali watu na usimamizi wa mishahara, kuna hoja moja. Namba tatu, kuna usimamizi wa miradi ya maendeleo, kuna hoja tatu. Namba nne, kuna eneo la usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, kuna hoja 14. Sasa mnaweza mkaanza kuona kwenye hoja za rasilimali watu kuna hoja labda 4 au 3 au 4. Lakini kwenye hoja ya fedha kuhusiana na makusanyo kuna hoja 14. Kwa unaweza kuona kwamba hata tukiwa wasafi kwa namna gani, lakini kwenye hela bado, kwenye hela bado. Lakini vile vile kuna eneo la tano ambalo anasema ni eneo la usimamizi wa manunuzi ya bidhaa na huduma za mikataba. Hapa kuna hoja 7. Hapa kuna hoja ngapi jamani? 7. Afisa manunuzi hapa yuko wapi? Afisa manunuzi mkuu. Afisa manunuzi mkuu. Maeneo mengi ambayo nimetembea kuna matatizo ofisi ya afisa manunuzi, kuna matatizo ya ofisi ya wachumi, kuna matatizo ya ofisi za wanasheria, kuna matatizo ya ofisi za namna hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo nasubiri tu huu muda uishe, alafu niwatoe waende mahali pengine, au watakuja hata kwenye ofisi ya kaimu rasi watamsaidia kufanya kazi pale. Mtu anayehusika na service levy hapa yuko wapi? Ni mweka hazina wewe moja kwa moja una watu wako, si ndio? Kuna mnataka aniambie ameshakusanya service levy kiasi gani kwa data. Pale Ilala jana data yake ilikuwa inasoma imekusanywa bilioni 1 na milioni 200. Lakini bilioni 1 wametoa bandari. Milioni 200 ndizo walizokusanya. Kuna yeye tumekula kichwa. Kwa nataka data kabla sijashughulika nao. Kwa sababu kitu ambacho kimekuwepo watu wana conspire. Wanakwenda kuungana na wafanyabiashara badala ya kuwasaidia walipe kodi, wao wanaungana. Sasa hapa pia pana tatizo la wataalamu. Na katika hili wataalamu mtakuja kunisamehe. Kama tabia hizi zikiendelea tutakwetuana sana, kwa sababu zile ni fedha za umma. Hakuna asiyehitaji fedha. Sijui mnanielewa ndugu zangu eh? Na wala sisi sio washamba sana kusema wewe tangulia kawe meneja katika kukusanya, katika kuhamasisha service levy. Kwa hiyo mweka hazina hilo kaa nalo sawa. Tumekwenda pia pale tumeangalia makontena yanayotoka bandarini yanakwenda Kariakoo. Ule ni mradi wa watu wachache. Kuna makontena kodi zake ambazo zinaanza kukusanywa kuanzia saa 5 za usiku. Unamuuliza manager makontena, anasema tunakusanya ni makontena kama 8 kwa wiki. Mimi nimeweka watu kwa siku moja yalikuwa ni makontena 13. Yeye ananiambia makontena ni 8 kwa wiki, na yeye tumemuondoa. Alafu baada ya hapo itafuata TAKUKURU na mambo mengine yataingia. Kwa sababu ndugu zangu, nataka niwaambie ni kwamba nchi hii na serikali yetu haiwezi kujiendesha bila kuwa na mapato halali. Sasa niambie leo hii wilaya kama ya Ubungo ambayo pia inawalipa kodi wengi tu, ina service levy sio wizi. Sio, mnanielewa? Service levy ni sheria ya kawaida. Lakini mtu anakwenda kule anatangulia, ana intimidate, anafanyaje? Ana sabotage juhudi hizi kwa ujumla wake. Sasa hili mimi nafikiri kamzizi haka lazima tuanze kukategua mahali. Tumekwenda kwa maafisa manunuzi pia. Yeye ni mpaka ale pesa kwanza ndio akubaliane kwamba sasa hiki kiwe hivi. Kwa kuna baadhi ya hela pia zinaruka mpaka mwaka au zinakaa tu kwenye account kwa sababu hicho kitu bado hatujakubaliana. Na huyu bwana manunuzi huyu Sasa manunuzi pia baadhi ya sehemu wamejibadilisha kuwa miungu mtu. Kwenye hii miezi michache lazima mtanyooka na kubadilika. Kwa hiyo kama hata hapa napo pana matatizo hayo, mjibadilishe bwana mstahiki meya. Mimi shida yangu huwa sinaga aibu ninapotaka kushughulikia watu. Kwa hiyo mjibadilishe vizuri. Uzuri wa kina Mkwawa hao wananifahamu tangu tumefanya nao kazi. Sionei mtu, lakini nasimama kwenye nini? Kwenye sheria. Na nyinyi madiwani, jana nimesema don't be cheap. Mkiwa wepesi wepesi mtaitia aibu halmashauri. Anakuja afisa manunuzi hapa anawapa laki tano tano, hata muhoje imetoka wapi? Lakini yeye kawakotua milioni 200. Anapitisha tu. Kumbe don't be cheap. Nyie madiwani mmebeba dhamana ya halmashauri hii kwa ujumla ya manispaa. Hasa mkiwa cheap mnaipeleka hovyo kabisa manispaa yetu. Watu ambao inatakiwa wapate huduma kwa kutumia fedha za umma ni wengi zaidi kuliko sisi. Na baadhi ya watu nimewaambia jana kwamba wewe kuwa meya tu, hiyo nayo ni status. You don't even need to go further kula fedha za Mama Samia. Yaani kuwa tu meya. Hata kwa traffic ukijitambulisha umekamatwa kwa speed, sasa mimi ni mstahiki meya, naomba mnisamehe sana. Mstahiki naenda kwa. Ni hadhi. Lakini ukienda zaidi ukatumia vibaya hadhi yako, manake mtakuwa mmeliwa. Mimi nawasikia hata nyinyi mamea, sio manaibu meya, mnapopigana sarakasi huko pa pa pa. Pigana sarakasi kweli kweli. Mahali pengine mzee bahati nzuri mzee Mbowe yuko hapa, mahali pengine mpaka chama kinakwenda mpaka kwa mkurugenzi, weka huyu, huyu mtu wetu, weka huyu. Asipoweka mmenuniana. Huyu Chadema huyu hafai. Huyu Chadema huyu hafai. Na wasubiri mimi watu wa namna hiyo ili wakwetue vizuri. Wakiniambia mimi ni Chadema, ndio nitawaambia sasa bora nibaki huko. Huyu mkurugenzi anastahili asimame kwenye sheria. Mambo yenu mengine myafanye kwa mahusiano, sio kwa intimidations. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Mambo yenu mengine myafanye kwa nini? Kwa mahusiano yenu. Sisi tunategemea Chama cha Mapinduzi kitusimamie sisi tunapotekeleza ilani yake. Kama kuna sehemu amekwenda vibaya, Chama cha Mapinduzi kitatunyoshea mkono. Si kama mnanielewa ndugu zangu? Wakati mwingine mahoja haya, mahoja yaliyoko hapa haya ni mahoja tu ya manunuzi, sijui risiti zimekwenda wapi, mambo gani haya, sijui posa, sijui ilifanyaje. Ni hoja zetu wenyewe wataalamu. Sasa je, tu kila siku tuwe tunazuia, kila siku tuwe tunakuja kujibu hoja au kuzuia hoja? Si tuwe tunazuia hoja. Maoni ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambayo imebainisha kuwa kuna mapungufu ambayo yamezalisha hoja za ukaguzi katika maeneo yafuatayo. La kwanza ni katika eneo la usimamizi wa rasilimali za halmashauri, kuna hoja kubwa mbili. Namba mbili, kuna usimamizi wa rasilimali watu na usimamizi wa mishahara, kuna hoja moja. Namba tatu, kuna usimamizi wa miradi ya maendeleo, kuna hoja tatu. Namba nne, kuna eneo la usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya halmashauri, kuna hoja 14. Sasa mnaweza mkaanza kuona kwenye hoja za rasilimali watu kuna hoja labda 4 au 3 au 4. Lakini kwenye hoja ya fedha kuhusiana na makusanyo kuna hoja 14. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata tukiwa wasafi kwa namna gani, lakini kwenye hela bado, kwenye hela bado. Lakini vile vile kuna eneo la tano ambalo anasema ni eneo la usimamizi wa manunuzi ya bidhaa na huduma za mikataba. Hapa kuna hoja 7. Hapa kuna hoja ngapi jamani? 7. Afisa manunuzi hapa yuko wapi? Afisa manunuzi mkuu. Afisa manunuzi mkuu. Maeneo mengi ambayo nimetembea kuna matatizo ofisi ya afisa manunuzi, kuna matatizo ya ofisi ya wachumi, kuna matatizo ya ofisi za wanasheria, kuna matatizo ya ofisi za namna hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo nasubiri tu huu muda uishe, alafu ni watoe waende mahali pengine, au watakuja hata kwenye ofisi ya Kaimu rasi watamsaidia kufanya kazi pale. Mtu anayehusika na service levy hapa yuko wapi? Ni mweka hazina wewe moja kwa moja una watu wako, si ndio? Kuna mnataka aniambie ameshakusanya service levy kiasi gani kwa data. Pale Ilala jana data yake ilikuwa inasoma imekusanywa bilioni 1 na milioni 200. Lakini bilioni 1 wametoa bandari. Milioni 200 ndizo walizokusanya. Kuna yeye tumekula kichwa. Kwa nataka data kabla sijashughulika nao. Kwa sababu kitu ambacho kimekuwepo watu wana conspire. Wanakwenda kuungana na wafanyabiashara badala ya kuwasaidia walipe kodi, wao wanaungana. Sasa hapa pia pana tatizo la wataalamu. Na katika hili wataalamu mtakuja kunisamehe. Kama tabia hizi zikiendelea tutakwetuana sana, kwa sababu zile ni fedha za umma. Hakuna asiyehitaji fedha. Sijui mnanielewa ndugu zangu eh? Na wala sisi sio washamba sana kusema wewe tangulia kawe meneja katika kukusanya, katika kuhamasisha service levy. Kwa hiyo mweka hazina hilo kaa nalo sawa. Tumekwenda pia pale tumeangalia makontena yanayotoka bandarini yanakwenda Kariakoo. Ule ni mradi wa watu wachache. Kuna makontena kodi zake ambazo zinaanza kukusanywa kuanzia saa 5 za usiku. Unamuuliza manager makontena, anasema tunakusanya ni makontena kama 8 kwa wiki. Mimi nimeweka watu kwa siku moja yalikuwa ni makontena 13. Yeye ananiambia makontena ni 8 kwa wiki, na yeye tumemuondoa. Alafu baada ya hapo itafuata TAKUKURU na mambo mengine yataingia. Kwa sababu ndugu zangu, nataka niwaambie ni kwamba nchi hii na serikali yetu haiwezi kujiendesha bila kuwa na mapato halali. Sasa niambie leo hii wilaya kama ya Ubungo ambayo pia ina walipa kodi wengi tu, ina service levy sio wizi. Sio, mnanielewa? Service levy ni sheria ya kawaida. Lakini mtu anakwenda kule anatangulia, ana intimidate, anafanyaje? Ana sabotage juhudi hizi kwa ujumla wake. Sasa hili mimi nafikiri kamzizi haka lazima tuanze kukategua mahali. Tumekwenda kwa maafisa manunuzi pia. Yeye ni mpaka ale pesa kwanza ndio akubaliane kwamba sasa hiki kiwe hivi. Kwa kuna baadhi ya hela pia zinaruka mpaka mwaka au zinakaa tu kwenye account kwa sababu hicho kitu bado hatujakubaliana. Na huyu bwana manunuzi huyu. Sasa manunuzi pia baadhi ya sehemu wamejibadilisha kuwa miungu mtu. Kwenye hii miezi michache lazima mtanyooka na kubadilika. Kwa hiyo kama hata hapa napo pana matatizo hayo, mjibadilishe bwana mstahiki meya. Mimi shida yangu huwa sinaga aibu ninapotaka kushughulikia watu. Kwa hiyo mjibadilishe vizuri. Uzuri wa kina Mkwawa hao wananifahamu tangu tumefanya nao kazi. Sionei mtu, lakini nasimama kwenye nini? Kwenye sheria. Na nyinyi madiwani, jana nimesema don't be cheap. Mkiwa wepesi wepesi mtaitia aibu halmashauri. Anakuja afisa manunuzi hapa anawapa laki tano tano, hata muhoje imetoka wapi. Lakini yeye kawakotua milioni 200. Anapitisha tu. Kumbe don't be cheap. Nyie madiwani mmebeba dhamana ya halmashauri hii kwa ujumla ya manispaa. Hasa mkiwa cheap mnaipeleka hovyo kabisa manispaa yetu. Watu ambao inatakiwa wapate huduma kwa kutumia fedha za umma ni wengi zaidi kuliko sisi. Na baadhi ya watu nimewaambia jana kwamba wewe kuwa meya tu, hiyo nayo ni status. You don't even need to go further kula fedha za Mama Samia. Yaani kuwa tu meya. Hata kwa traffic ukijitambulisha umekamata kwa speed, sasa mimi ni mstahiki meya, naomba mnisamehe sana. Mstahiki naenda kwa. Ni hadhi. Lakini ukienda zaidi ukatumia vibaya hadhi yako, manake mtakuwa mmeliwa. Mimi nawasikia hata nyinyi mamea, sio manaibu meya, mnapopigana sarakasi huko pa pa pa. Pigana sarakasi kweli kweli. Mahali pengine mzee Bahati Nzuri, mzee Mbowe yuko hapa, mahali pengine mpaka chama kinakwenda mpaka kwa mkurugenzi, weka huyu, huyu mtu wetu, weka huyu.
Asipoweka mmenuniana. Huyu Chadema huyu hafai. Huyu Chadema huyu hafai. Na wasubiri mimi watu wa namna hiyo ili wakwetue vizuri. Wakiniambia mimi ni Chadema ndio nitawaambia sasa bora nibaki huko. Huyu mkurugenzi anastahili asimame kwenye sheria. Mambo yenu mengine myafanye kwa mahusiano, sio kwa intimidations. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Mambo yenu mengine myafanye kwa nini? Kwa mahusiano yenu. Sisi tunategemea Chama cha Mapinduzi kitusimamie sisi tunapotekeleza ilani yake. Kama kuna sepa amekwenda vibaya, Chama cha Mapinduzi kitatunyoshea mkono. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Wakati mwingine mahoja haya, mahoja yaliyoko hapa haya ni mahoja tu ya manunuzi, sijui risiti zimekwenda wapi, mambo gani haya, sijui posa, sijui ilifanyaje. Ni hoja zetu wenyewe wataalamu. Sasa je, tu kila siku tuwe tunazuia, kila siku tuwe tunakuja kujibu hoja au kuzuia hoja? Sisi tuwe tunazuia hoja. Mahali sarakasi za hivi na hivi, sarakasi zinakwenda hivi, sarakasi zinatoka huku, zinaingilia huku. Mtu akisikia tu harufu ya hela, yani yeye ameshapagawa. Mradi mmoja unakuta mkurugenzi na maafisa manunuzi hao wana vimemo kama 90 hivi, alafu mpaka aelewe hapa na hapa nafanyaje hapa. Wakienda tofauti tunasikia sasa tunamwazimia huyu bwana, huyu tunamwazimia huyu, huyu bwana hapana huyu. Sasa mkurugenzi, fanya kazi yako. Ukiliharibu na kulikoroga, wala usije ukasema meya alisema hivi. Wewe mwenyewe ndio utakuwa umelikoroga. Na nyinyi madiwani simamieni vizuri. Vizuri kabisa. Tena bila uoga. Kwa sababu wewe sielewi unaogopa nini kwanza. Mimi mkuu wa mkoa siwezi kufukuza udiwani. Wala sina huo uwezo. Ila kukukamata na kukutia lock up naweza. Kama umefanya vitu vya hovyo. Hilo liko kwenye uwezo wangu. Tena moja kwa moja. Lakini mimi nawategemea madiwani. Liwe ndio jicho. Internal auditor yuko wapi? Internal auditor. Nyema internal auditor mpo ambao ni wazuri sana. Lakini kinachotokea kwa hawa internal auditor ni vitu hivi viwili. Anakuwa ameona kabisa makosa na mahali ambapo pesa zimepigwa, lakini wanahongana huko, hapo anasema dilute kidogo hiyo report. Na ndio maana mwisho wa siku ofisi ya CAG inakuja kuona tatizo. Hasa kwa nini ofisi ya CAG ione wakati huo huo ofisi yako inashindwa kuona? Nini kilichotokea? Wakati macho yale yale, chuo kile kile, elimu ile ile. Mzee Wasira anasema wanasheria wamefundishwa na walimu wale wale, kozi zile zile, madarasa yale yale, lakini ikifika kwenye issue ya kuongea, utafikiri kila mmoja amesoma kwenye chuo chake. Wakifika kwenye issue ya hiki ni nini, huyu atasema aliua bila hivi, huyu anasema hivi, mpaka jasho zinawatoka. Eh bwana, ulio ulisoma nini kwani? Sheria. Sheria ipi? Nani alikufundisha? Kabudi. Ah, hii Kabudi. Sasa mbona tunasigana hapa? Eh? Ni kama kwa wachungaji nako hivyo hivyo. Biblia moja lakini tafsiri ziko karibu 990. Mpaka wengine wanaamua kutokuwa na dini sasa.